Naam, tunasonga mbele tukielekea Kitale ambapo wafanyibiashara wadogo wadogo kaunti ya Trans Nzoia, mtazamaji, wamelalamikia hali ngumu ya uchumi ambayo imeathiri biashara yao, huku serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ikianzisha mkopo wa Nawiri ili kuwawezesha kufanya kandarasi za kaunti ili kuwaongezea kipato na kuwapunguzia mahangaiko wakati wa mapato yao yamedidimia. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Wafanyabiashara hawa wanasema kwamba kufuatia mauzo au biashara yao kwenda chini, wanamtaka gavana wa kaunti ya Trans Nzoia kuhakikisha kwamba anaweka mikakati ya kuwaruhusu wao pia kufanya zabuni katika serikali ya kaunti ili kujipatia mapato ya ziada.
Kwa sababu tuko na mahitaji wengine, tuko single mother. Atakuwa ametusaidia na tukaweze kuendelesha biashara ili watoto wetu wakaweze kuendelea na masomo. Changamoto ingawaje kazi iko chini, sio kama kawaida vile ilikuwa hapo nyuma, lakini ni hali ya kujikaza. Ile kitu umepata kidogo unagawa uone imetosha, hata kama haitoshi, lakini unajikaza.
Tunaomba Mheshimiwa Gavana utupatie hizo pesa pia sisi tufungue kazi zingine tuweze kufanya, maana kazi biashara yetu iko chini, na ukitupea hiyo pesa tutaona kama vikundi yetu, tuone ni nini tunafanya, ni mradi gani tutafungua, maana kazi iko chini.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia anasema kwamba hapo kesho siku ya Ijumaa atazindua mpango wa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo wanapata fursa ya kufanya tenders au contract katika serikali ya kaunti ili kujipatia mapato. Na mpango huo pia utaandamana na kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata mikopo ili kufanikisha kutekeleza zabuni hiyo na kujipatia mapato ya ziada wakati ambapo wanaendelea kupambana na uchumi na biashara yao kukua.
Kwa sababu mtu anapewa fedha kwanza, ndiye akatafuta biashara za kufanya, na most business startups huwa zinaharibika. So kwetu tunapeana fedha, alafu wale ambao wanapewa fedha pia wanapewa tenda ya serikali, wanapewa zabuni ya serikali. Ile wakati ametekeleza ule mradi tunawalipa, alafu tunakata pesa yetu. Kwa hivyo kuna possibility ya 100% repayment.
Aidha, serikali ya kaunti pia ikiwataka wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kujiandikisha katika makundi ili kufaidi na baadhi ya miradi ya serikali ambayo serikali ya kaunti inalenga kuinua maisha ya wakazi wa kaunti hii na kukabiliana na tatizo la umaskini katika eneo hili.
Ni deliberate na tuna target women groups. Kuna zile vikundi ambavyo wamama walikuwa wametengeneza, ile nimesema ya merry go round hii, tunaziconvert, tuna register, zinakuwa kama community based organizations, wanapewa certificate ya hapo, alafu waenda wanapewa hii fedha. So tuna target hao, tuna target vijana wetu wengine ambao hata hawezi kupata ajira, labda mtu hata hana certificate ya class 8, ana form 4 hana. Wakati tunatangaza kazi wanataka academic, academic, academic. Hao watu hawana certificates lakini bado wanahitaji nini? Wanahitaji riziki.
Uzinduzi wa hapo kesho itaipa fursa zaidi ya makundi 3,000 katika kaunti ya Trans Nzoia kupata fursa ya kufanya biashara na serikali ya kaunti ili kujipatia mapato. Kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.